Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika neno la Jumapili. Leo bwana, kuna kitu kizuri ambacho nataka nikizungumzie, na hasa kinahusu asili ya mwanadamu jinsi alivyo. Wakati fulani unaweza ukamtoa mwanadamu wakati mwingine kuna mahali anafananishwa na nguruwe. Unaweza ukamtoa kwenye matope, ukamkuja ukamsafisha na bado akarudi tena katika matope yale yale akajichafua. Sasa hii ni sawa na wana wa Israeli ambao Mungu aliwatoa katika nchi ya utumwa mzito sana wa Misri na akawapeleka katika nchi ya, akawatoa kwa lengo la kuwapeleka katika nchi ya Kanani ambako ilikuwa ni nchi ya maziwa na asali. Lakini tunafundishwa kupitia maandiko hasa kutoka kwenye vile vitabu kuanzia Kutoka, Hesabu na kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, inaelezea namna ambavyo wana wa Israeli walikuwa ni watu wasiokuwa na moyo ya shukrani, ni watu wasiokuwa na moyo mwema, ni watu ambao walikuwa wakati wote wanawaza mambo mabaya tu. Na kitu ambacho tunajifunza kupitia wana wa Israeli katika maisha yetu tu ya kawaida, kuna watu ambao tunaweza kuwasaidia sana. Wakati mwingine unaweza ukamsomesha mtu, ukatoa gharama zako kubwa, ukamsomesha, ukamtengenezea mazingira mazuri, ukamtafutia biashara ya kufanya, akafanya, akatajirika. Lakini mwisho wa siku mtu huyo anakuja kukufanyia vitendo vya ajabu sana. Anakutendea vitendo ambavyo watu wakisikia wanasema da, aisee, kumbe kuna watu ambao hawana shukrani, kuna watu ambao hawana utu. Lakini umemtendea mambo mazuri, umemfanyia mambo mazuri. Ndivyo wanadamu walivyo, na tunajifunza jambo hilo kupitia wana wa Israeli. Wewe mwenyewe utakuwa shahidi kwamba kuna watu wangapi ambao umewasaidia, lakini badala ya kukulipa wema wamekulipa mabaya. Ndivyo wanadamu walivyo. Sasa hao wana wa Israeli walipotoka katika nchi ya Misri, tungetegemea wangemtukuza Mungu, tungetegemea wangemlipa fadhila Mungu kwa yale aliyowatendea. Lakini mwisho wa siku Mungu huyo ambaye alikuwa anawaongoza kwa nguzo kwa wingu na kwa nguzo ya moto usiku, wakamgeuka tena na kutengeneza ndama, wakaanza kuiabudu. Jaribu kuwaza, Mungu ambaye amewalisha jangwani, Mungu ambaye ameigawanya bahari ya Shamu, Mungu ambaye ameangamiza jeshi lote la Wamisri katika bahari ya Shamu, Mungu ambaye amewapigania akawapa maji wakanywa. Leo hii miujiza ile yote ambayo Mungu ameitenda, wao watu wameisahau kabisa. Na si tu kwamba tu wameisahau, lakini wanatengeneza ndama. Wanatengeneza ndama. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba walikuwa ni watu wa namna gani? Ni watu ambao walikuwa hawana moyo wa shukrani. Na ndivyo wanadamu walivyo. Kuna wengi mnaweza kuwasaidia, lakini wakawa hawana moyo wa shukrani kama walivyokuwa wana wa Israeli. Na mbaya zaidi, wakawa wanamlaumu hata Musa ambaye ni kiongozi wao. Na kutokana na lawama zile walimpelekea hata Musa mwenyewe kufanya dhambi, na ikamsababisha yeye mwenyewe Musa kukosa ile kuingia katika ile nchi ya ahadi kwa namna ambavyo hakumstahi Mungu. Sasa tunajifunza somo kubwa sana kupitia wana wa Israeli. Sasa je, wewe una moyo wa shukrani kwa watu ambao wamekutendea mema? Kama hauna moyo wa shukrani, ni vizuri kujiuliza na kujirudi, uwe na moyo wa shukrani. Hata kidogo ambacho mtu anakupa, mshukuru. Usifikiri, usitake for granted, usifikiri kwamba ni haki yako mtu kukufanyia hivyo anavyokufanyia. Kuna wakati mwingine tunafikiri ni haki yetu kupata yale ambayo tunayapata kutoka kwa ndugu zetu. Kama baba yako anakusomesha, anatoa pesa anakusomesha, mshukuru kwa hicho anachokifanya. Usichukulie kwamba ni lazima, ni wajibu wake, kwa hiyo ukawa umshukuru. Kama unapata kitu kutoka kwa mume wako, kuwa na moyo wa shukrani, mtie moyo. Usifikiri kwamba ni haki yako kupata hivyo unavyovipata, kwa hiyo unaweza kumjibu vyovyote unavyojisikia. Hii ni tabia ya wana wa Israeli ambayo ilisababisha Mungu akawaangamiza wote jangwani. Kwa hiyo tusichukulie vitu for granted, tusichukulie vitu poa pale ambapo tunasaidiwa. Hili ndiyo neno letu la Jumapili. Endelea kufuatilia channel yetu ya Merch Media, na kuna vipindi mbalimbali vizuri ambavyo utaendelea kujifunza na kuimarika siku kwa siku. Asanteni na Mungu awabariki sana.